Mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2018, Austria waliandika historia kwa kumchagua rais mwenye umri mdogo ambaye ana umri wa miaka 31. Jina lake anaitwa Sebastian Kurz. Kabla ya huo uchaguzi alikuwa waziri wa mambo ya nje. Huku kwetu sasa vijana wetu wametekwa na mitandao ya kijamii na asilimia 90 ya maongezi yao ni pumba tupu. Wanazungumza vitu visivyowasaidia wala kuwakwamua katika maisha yao, ikiwemo wasanii wa Bongo Flava na skendo zao, stori za mtaani zisizo na maana, mama fulani anachukuliwa na huyu, huyo kanunua nguo mpya na anataka kanunue. Ni ngumu kumkuta kijana akiongea vitu vya maana vya kujenga uchumi wake binafsi na uchumi wa taifa. Huko kwa wenzetu vijana wanaongoza kwa ugunduzi na mapinduzi ya uchumi na teknolojia. Hebu fikiri teknolojia kama Facebook, Twitter, Taxify pamoja na Instagram. Mitandao hii mikubwa ya kijamii iliasisiwa na vijana. Mark Zuckerberg ana miaka 32 tu na ni bilionea mdogo duniani. Sasa Austria wamepigilia msumari wa mwisho kwa kumchagua kiongozi wa taifa mwenye umri wa miaka 31 tu. Huku kwetu kijana wa miaka 31 usije ukashangaa bado anaishi kwao, hana kazi, ni maskini, kula kulala bure, kutwa kutukana watu mitandaoni, kushangilia wanasiasa. Na walilia vijana wa Afrika wamesahau muda haumsubiri mtu, na kizazi hiki hakipo tayari kwa ajili ya mabadiliko. Wale ambao wanafanya kazi benki wanajihisi wako katika kilele cha mafanikio, wamesahau wamiliki wa mabenki hayo walikuwa ni mamilionea katika umri wao. Wanawake nao wakishaolewa, wakipewa magari na wanaume zao, wanajiona wamefika. Najiuliza mwenyewe na nakuuliza wewe ambao unasikiliza makala hii, una furaha hapo ulipo? Je, unafanya nini kusukuma gurudumu kwa ajili ya mabadiliko ya kweli? Inaanza na wewe. Usisahau kushare ujumbe huu na marafiki, lakini usiache kunifollow Instagram, nafahamika kama Obimac David. Asante sana.